Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Mange Kimambi bado kumbe episode zinaendelea za maisha yake.
Endelea kusimulia maisha alikopitia, alivyoishi mpaka alipofikia sasa hivi na kuwa na miaka 41. Anaendelea kutuhadisia watu mashabiki zake wajue changamoto alizopitia kwenye maisha, vitu tofauti tofauti.
Kweli.
Ana inspire sometime ni jokes zile, watu wanafani, watu wanacheka, maisha yanaendelea.
Sasa Mange Kimambi bwana ameposti hapa picha ya hawa ni watu ambao kama wana fight au wanapigana hivi au sio? Alafu akaja akaandika kwamba so mnajua mimi sikuishi na mamangu, nilikuwaga naenda kumtembelea sometimes, tena kwa nadra mno, ila mimi nilikuwa nampenda mno, nilikuwa napenda mno kwenda kwa madha, anasema usokeni kule, maana nilikuwa free mno kule, nacheza rede mateke pamoja na watoto wengine.
Okay.
Anasema basi one day mama yangu kanichukua kwa baba yangu, akaona nisiwe lonely sana, akawachukua na watoto wa wadogo zake wa kiume wawili, mmoja aliitwa Bantam, mwingine aliitwa Shebi. Anasema basi tukapelekwa baa fulani hivi kule mtoni kwa Azizi Ali. Mama yangu alikuwa anaishi huko kipindiko. Anasema tukaagiziwa chipsi kavu kwamba tushare sahani moja na watoto watatu. Anasema mimi na hao ndugu zangu wawili. Mimi nilikuwa ni wale watoto ambao kama nisingekulia ushuani ningepewa mimba na miaka 8 sababu ya chips.
Okay. Kwa alikuwa anapenda penda sana. Kwa maana yake kwa asingekulia, asingekuwa mtoto akishua mimba mapema sana.
Napenda sana. Kwa maana yake roho ilimuuma.
Kwa hiyo nizie tu kunywa chipsi. Kweli twende kwenye gari. Chap mara moja.
Anasema kwamba mimi nilikuwa ni wale watoto ambao kama nisingekulia ushuani ningepewa mimba na miaka 8 sababu ya chipsi. Jamani, nilikuwa napenda chipsi kupita maelezo. Basi bwana, tukaanza kula, kila mtu akapewa uma. Mimi na Bantam tunakula chipsi moja moja. Shebi anakamata chipsi mbili au tatu kwa mpigo kwenye uma. Anasema kwamba nikasema he, nikamwambia we Shebi, kula chipsi moja moja kama sisi. Anasema hasikii, bado anakula mbili mbili. We, nikapatwa na hasira ghafla, vile anakula zaidi yetu, basi nikamchoma na uma kwenye jicho.
Da.
Bahati tu uma kwamba ukalikosa mboni ya jicho. Anasema ukafika chini kidogo ya jicho, damu hizo zikaanza kumiminika.
Kaanza kumiminika. Da.
Basi Shebi alivyoona anavuja damu akadhani nimemtoa jicho. Wi, alinipiga ngumi hiyo, sijawahi kuisahau kwenye maisha yangu. Nikadondoka na kiti chai. Anasema kaandika kwamba nikadondoka na kiti chali. Manake anaelezea kile kitendo.
Kilivyokuwa.
Anasema kama kiroba cha viazi. Mamangu akashtuka, mtoto mmoja chini, mwingine anavuja damu. Sikumbuki baada ya hapo tuliamriwa vipi, ila ambacho sijawahi sahau ni lile gumi nililopigwa na Shebi.
Bonge la ngumi.
Anasema ila mama yangu na ndugu zake wala hawakunionea huruma nilivyopigwa ngumi. Wao wananisema tu kwa kuwa ningemtoa mwenzangu jicho sababu ya chipsi. Anasema si ningesema waongeze. Anasema anakumbuka nikaanza kulia wanirudishe kwa babangu, maana kwamba maana inaonekana hawanipendi. Anasema nilikuwa nikisema hivyo mamangu anakuwa mpole. Shebi aliishia na kwamba Shebi aliishi na alama ya uma chini ya jicho mpaka tunakuwa wakubwa. Yaani chini ya jicho anaonekana kabisa vitobo vitatu. Anasema vinakuja kupotea utu uzimani.
Okay. Kwa hiyo alimtoboa, alikuwa anataka uwe kabisa. Akamtoboa jicho Shebi.
Kwa maana yake labda jamaa alikuepesha jicho kidogo.
Au mtu Mungu tu Mungu saidia. Kwa hiyo manake kameanza Kameanza roho mbaya na utukutu toka zamani, kwa sababu mtu
Hiyo roho mbaya hiyo.
Roho mbaya hiyo, mtu anataka hadi kumuua kwa sababu ya vitu vidogo vidogo. Kwa maana angemchoma akamtoa jicho, ingekuwa ni matatizo mengine hapo, ingekuwa ni issue nyingine kabisa.
Kisa chipsi.
Kisa chips tu, vitu vidogo vidogo hivyo ambavyo havina maana yoyote. Chips kipindi hicho mimi najua alikuwa hata 250 au 200 au 100 tu shilingi. Unajua zamani maisha yalikuwa tofauti na sasa hivi. Unajua kuta asili maisha yanabadilika, inauza shilingi 2000, chips tena chips kavu kwa hata shilingi 50 ile. Chips kavu kama sasa ni shilingi 1000, kwa miaka ya 80 kwa shilingi ngapi?
Huyu hapa kaja akasema kwamba wangapi tumeenda kumzumu ndugu yake Mange Kimambi. Hebu ngoja hata mimi ni mzumu nimuone kama kweli, maana ametagiwa hapa. Nimuone kama kweli ana vitobo chini ya jicho.
Nimeangalia mimi sivioni. Nimeshamzoom.
Au umesha zoom?
Yeah.
Umezoom hamna kitu?
Naona vialama sivioni.
Sema naye jamani mwembamba kama Mange Kimambi kweli eti?
Ameshakuwa. Alafu unajua sasa akashakuwa vionekani labda nini, lakini zamani huenda kweli vilikuwepo. Labda mimi macho yangu mabovu ndio maana sijaviona vizuri.
Okay. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hasa kwamba harafu wamefanana sana na Mange Kimambi mpaka mili yao wote ni wembamba. Mwingine akasema kwamba na followers wachache mbona? Hiyo star.
Kwani watu wote lazima wawe mastar?
Anatakiwa
Yaani unajua wengine ambao kabisa ni sema tu kwa mfano lakini Idi Santos.
hata ndugu zake Diamond mbona wapo ambao sio mastar.
Idi Santos ni star lakini followers wake ni wa kawaida. Ni mdogo wake na Diamond lakini followers wake kama 100,000 si 200,000.
Sawa sawa.
Lakini Diamond milioni 10 na kitu.
Sasa kwamba Mange Kimambi, samani, hadithi yako inatufundisha nini? Huyu mwingine akaja akasema kwamba ni hadithi ya ujinga, kwa sababu kwamba usipende chipsi, kwa sababu kwamba katufundisha tule chipsi na mkono. Mwingine akasema kwamba tule chipsi moja moja, ndio fundisho la hadithi. Kwa sababu kwamba tunapowapa watoto kitu wanachokipenda, hasa chakula, anasema tuwape cha kutosha ili kuepusha kufakamia kwa pupa wakihofia wenzao watamaliza.
Watamaliza kwa haraka. Kwa hiyo inabidi uwape kitu kingi ili wasije wakaanza kupigania, kwa sababu kila haraka haraka unaona kabisa zinaisha, afu mimi nakula kistaarabu.
Huyu hapa anasema kwamba nyau wewe pasipoti upati. Mwingine anasema kwamba chipsi zilileta kizaazaa, watoto hawapewagwi sahani moja, lazima ngumi zitokee.
Kwa watoto wadogo
So ugomvi kama alikuwa anataka usitokee, basi wangepewa sahani mbili tofauti.
awe kiki, kila mtu akagawanyishwa, kila mtu sehemu yake. Okay.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.